Uwanja kufungiwa wananchi akiwaathiri, kwa sababu mashindano yaliyobakia yote wana uwezo wa kuyacheza hapa KMC Complex na mikoani. Kwa hiyo sidhani kama ule uwanja wenyewe unawahusu. Na hata sisi pia tuna uwezo wa kwenda Rwanda, tukaenda Uganda, tukaenda nchi za nje, tukaenda kucheza, haina shida eh.
Mkacheza. Ila ule uwanja umekuwa una mafanikio sana kwenu MCHOME.
Sasa si wamesema pichi imeharibika na kama CAF wamejiridhisha, huwezi kuwalaumu, wamefuatilia, wana wawakilishi wao Tanzania, wameona kiwanja pichi haina hadhi ya kuchezea mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kuingilia maamuzi yao.
Jonathan Ikangalombo umemuona?
Anatembea jamaa, anatembea vibaya mno, alafu anacheza upande ule wa Mohamed Hussein.
Ingekuwa shughuli.
Hii dabi ingekuwa ya moto, ya moto vibaya mno. Mimi nasemaga kila kukicha, kama iliahirishwa kwa mipango, aliyeanzisha ili wazo, dhambi zake nipewe mimi.
Kama
Hii dabi iliahirishwa kwa mipango, aliyeanzisha ili wazo, dhambi zake nipewe mimi. Hatari kaka. Sasa yeye Ikangalombo anaingia labda dakika ya 70 anatembea vile, unakutana na Shomari Kapombe au Mohamed Hussein ashachoshwa na Shedrack Kiboka. Kama jana TMA amepoteza muda hadi akapewa yellow card. Sasa ingekuwa Yanga ingekuwaje? Kwa hiyo ili wazo alianzisha ni mtu makini na ni mtu bora kabisa anayetakia mema timu yangu.
Ingekuwa shughuli.
Kongole kwake ya Simba.
Timu yako? Umeona mchezaji bora wa mwezi.
Prince Dube amedeserve, amecheza vizuri sana. Amecheza vizuri, amepambana. Yaani hii ligi ya NBC ukiwa na kiwango bora katika kila mchezo hawakunyimi haki yako. Kama ni haki yako kuwa bora unakuwa. Prince Dube amehusika kwenye magoli mengi since anaanza hadi hapa alipofika. Kwa hiyo ndio mchezaji mwenye magoli mengi NBC. Kwa hiyo alistahili
Walienda kuombea wawili.
kuombea.
Mwingine akapeka paka viatu.
Nani sasa?
Si upande wa pili yule aliokoa jana.
Ateba bana yule so type ya mshambuliaji ambao ana deserve kuchezea Simba. Yaani kuna washambuliaji ambao wana deserve kuchezea Simba.
Simu.
Ngoja nitoe tu kodi. Kuna Jonathan Sowah yuko Singida pale. Singida ni kama chuo cha mpira, wanaleta wachezaji wazuri, ukimtaka anakuachia. Tuwai Simba tukamchukue Sowah mapema, tusete lawama kwa wananchi wakimchukua.
Mapema.
Pelekeni oda mapema pale, wekeni hela.
Ila fedha zenu waga mnazichungulia sana.
Weka hela, Singida wenyewe hawana baya. Ukiweka hela kwa Singida, Jonathan Sowah ni mtu akicheza pale Simba akisaidiana na Hua akina Kibu pale, akina Mpanzu, Mutale sio type yetu, akina Mpanzu pale, Jonathan Sowah atatusaidia.
Kina Mutale.
Tuache kulalamika Yanga akimchukua. Na ninavyoona kwa macho yangu ya VAR, Yanga hawezi kumwacha Sowah. Kwa hiyo tuna tajiri Mo Dewji avunje benki akamchukue. Tuachane na kina Ateba, hawezi kutufikisha kokote wale. Wachezaji wa kawaida mno wa jioni, yani hadi tokee mpira wa kichwa chini afungi.
Wachezaji wa jioni.
Sasa kuna mchezaji hapa.
Inakuwa ngumu.
Yani unaona ile mpira aliokoa jana, ungekuja saizi ya kichwa angefunga. Kwa hiyo sio aina mshambuliaji hadi faulo kona penalti, faulo kona penalti. Magoli ya move ola hawezi kutusaidia kwa kweli. Jonathan Sowah yule pale Singida, kuna Seji Poku, tuachane na akina Mutale, kuna Seji Poku yuko pale.
Yeah.
Weka hela unamchukua. Yanga akimchukua wasianze kulalamika. Mimi natoaga kodi mapema. Viongozi, Seji Poku yuko Singida, wai. Hizi burudani tunatamani ziwe kwetu.
Upande wa pili.
Yani hizi burudani tunazoona Yanga, I wish siku moja ziwe Simba tu enjoy. Mpira mzuri, Max anafunga magoli yani kama vile kwenye PS mwanangu.
Ana drive watu.
Kama na drive, haya mambo kwetu yaoni. Yani timu haitengenezi nafasi kabisa.
Mpaka watu wajifunge.
Mpaka watu wajifunga, ipigwe faulo, ipigwe kona. Sio mfumo mzuri wa kushambulia kwa kweli.
Okay, shukrani.
Pamoja sana.